Tabora, karibu Toronto.
Jengo la OPD atapewa fundi mmoja, choo cha nje atapewa fundi mwingine, na incinerator atapewa fundi mwingine. Kila mmoja anaanza sasa, sio mtu atuambie nilikuwa namaliza OPD ndio naanza incinerator au choo. Hapana.
Kwa zaidi ya miaka 64 sasa tangu Tanganyika kupata uhuru, wananchi na wakazi wa kata ya Ichemba kijiji cha Mgelela kitongoji cha Mgelela wilaya ya Kaliua mkoani Tabora wamekuwa wakifuata huduma za afya umbali mrefu, ambapo kwa vinywa vyao wanakiri kuwa tangu uhuru hapajawahi kujengwa kituo cha afya mahali hapa.
Kitu ambacho kinanifanya nishukuru sana ni kwamba tangu nchi hii tupate uhuru ambayo ni mwaka 1961 mpaka leo kijiji hiki wala kata hii hasa kijiji hiki kilikuwa hakijapata zahanati na kata hii ilikuwa haijapata kituo cha afya mpaka tulipofikia awamu ya sita. Awamu ya sita kwa kweli naishukuru na ninamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka, kwa kukumbuka kwamba kijiji hiki tangu kipate uhuru hakijawahi kupata huduma yoyote ya kiafya isipokuwa ni kwa awamu yake. Kwa hali hiyo nashukuru sana.
Kwa sasa serikali imesikia kilio chao na kutoa kiasi cha shilingi milioni 250 ili ujenzi wa kituo hiki uanze mara moja, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kaliua Shabani Abdalla Kabelwa.
Na nichukue fursa hii kuwapongeza wananchi kwa kutoa eneo la ekari 7 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hichi. Lakini pia historically inaonyesha kwamba tangu uhuru hakujawahi kujenga kituo cha afya katika hii kata ya Ichemba. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fedha taslimu Tanzania shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hii.
Kutolewa kwa fedha hii kunafungua mlango wa matumaini kwa wakazi hawa wa kitongoji cha Mgelela.
Nafikiri kituo cha afya kama hiki tutapata huduma nyingi. Ilikuwa mtu mjamzito mpaka aende kituo cha afya cha Ulyankulu Baba 10, lakini nina imani kabisa kituo hiki kikiisha, nafikiri kina mama wajawazito wataokolewa maisha yao kwa uharaka zaidi bila ya kusema wapoteze muda kwenda Baba 10. Nina imani hii milioni 250 itatumika kwa jinsi yalivyotolewa maelekezo na mkurugenzi. Hapatakuwa na ubadilifu wowote wa aina ile ya kusema pesa imefanya nini kakaenda kakarudi.
Uwazi na uwajibikaji katika miradi hii ya serikali ni jambo muhimu sana na linatakiwa kupewa kipaumbele na wale waliopewa dhamana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mradi huu pale tutakapoweka kwenye site kutawekwa namba za simu za wote wanaohusika mpaka namba ya mkurugenzi, ili kukiwa na shida anaambiwa. Lakini pia kwenye hizi ofisi za huku ni kwa ajili ya mradi huu. Kwa hiyo tutakuwa tunapata taarifa wakati wowote. Mtu asipate shida aje ya kuombe namba kwa ajili ya DMO, awe nayo yeye. Akiona kuna jambo ataniambia mimi, na mimi kama alinanizidi basi nitamwambia mheshimiwa mkurugenzi. Kwa hiyo tunawaomba wananchi muendelee kuonyesha nia. Kama fedha milioni 250 imeshakuja, nia yenu iweze kuonekana kwa kukamilisha usafi mapema, lakini sio kuondoa miti yote.
Ni dhahiri kuwa kwa yeyote atakayesababisha kwa makusudi kuchelewa kwa mradi huu na kukabidhiwa ukiwa chini ya viwango, mkono wa serikali ni mrefu na huenda akakosa kichaka cha kujifichia.
Kwa fundi yote atakayefanya uzembe kwa namna moja nyingine kusababisha mradi usitekelezwe kwa wakati au kuharibu chochote kile kwenye mradi huo, hatua kali tutamchukulia za kisheria.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.